DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Marekani yaonya kuhusu hali ya uhaba mkubwa wa chakula inayowakabili watu wa Gaza. Wanafunzi 11 wa chuo kikuu nchini Kenya wafariki katika ajali ya barabarani. Na Haiti yaendelea kukabiliana na magenge ya uhalifu. Habari kamili. Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema watu wote wa Gaza wanakabiliwa na viwango vikubwa vya uhaba wa chakula, huku akisisitiza umuhimu wa kuzidisha kasi katika uwasilishaji wa misaada ya kibinadamu katika ardhi ya Palestina. Aidha, Blinken amesema
The purpose is multifold.
Madhumuni ya safari ya Misri na Saudi Arabia ni mengi. Bila shaka ni kushinikiza makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Kama unavyojua, tunashughulikia mno suala hilo kila siku na tunafanya kila tuliwezalo ili kuendeleza mpango huu na kufikia makubaliano. Lakini pia ni kuendeleza mazungumzo ambayo tulianza mnamo Januari kuhusu hatma ya Gaza baada ya vita na hatua ambazo zitahitaji kuchukuliwa ili kuhakikisha utawala, usalama na usaidizi wa kibinadamu kwa ajili ya kuijenga upya.
For humanitarian assistance, for its redevelopment.
hayo yakiarifiwa, mapigano makali yameendelea kuripotiwa katika ukanda wa Gaza, ambapo wizara ya afya eneo hilo inayodhibitiwa na Hamas imesema watu 20 wameuawa hii leo kufuatia mashambulizi ya Israel. Nairobi. Wanafunzi 11 wamekufa na wengine 42 wamejeruhiwa baada ya ajali ya basi lililokuwa limebeba wanafunzi wa chuo kikuu nchini Kenya kugongana na lori. Ajali hiyo imetokea jana jioni kwenye barabara kuu yenye shughuli nyingi huko Maungu, takriban kilomita 360 kutoka Nairobi. Wanafunzi hao walikuwa ni kutoka katika chuo kikuu cha Kenyatta na walikuwa wakisafiri kuelekea mji wa pwani wa Mombasa. Polisi wamesema kulikuwepo na mvua kubwa ambayo huenda ilisababisha ajali hiyo. Ajali za barabarani hutokea mara kwa mara katika taifa hilo la Afrika Mashariki, ambako hali ya barabara mara nyingi huwa mbaya, huku kanuni za uendeshaji zikiwa zinakiukwa au kupuuzwa. Kati ya Januari mosi na Februari 11 mwaka huu, watu 536 walikufa kutokana na ajali za barabarani. Port-au-Prince. Polisi nchini Haiti inaendelea kukabiliana na magenge ya uhalifu ambayo yamezidi kujiimarisha katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu Port-au-Prince, ambako watu 10 wameripotiwa kuuawa hapo jana katika kitongoji wanakoishi matajiri cha Petionville. Magenge hayo ya wahalifu yalishambulia pia makazi ya watu, benki na kituo cha mafuta katika eneo hilo. Nchi hiyo ya Caribbean imetumbukia katika hali ya sintofahamu kisiasa kufuatia tangazo la hivi majuzi la kujiuzulu kwa waziri mkuu Ariel Henry. Umoja wa Mataifa, Marekani na shirika la kikanda CARICOM wanaunga mkono kuundwa kwa baraza la mpito la kisiasa. Kufuatia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Haiti uliofanyika jana, waziri wa mambo ya nje wa Jamaika Kamina Johnson Smith amesema mazungumzo ya uundwaji wa baraza hilo yanaendelea vyema. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatazamiwa mwezi Mei kuelekea nchini China kukutana kwa mazungumzo na Rais Xi Jinping katika ziara ambayo inaweza kuwa ya kwanza ya kiongozi huyo wa Kremlin nje ya nchi katika muhula wake mpya wa uraisi. Serikali za Magharibi zimekosoa hapo jana kuchaguliwa tena kwa Putin na kusema mchakato wa uchaguzi haukuwa huru wala wa kidemokrasia. Lakini China, India na Korea Kaskazini zilimpongeza kiongozi huyo ambaye pia ni mshirika wao kwa kuendeleza utawala wake kwa miaka 6 zaidi. Sherehe rasmi za kuapishwa Putin zinatarajiwa kufanyika Mei 7 mwaka huu. Katika miaka ya hivi karibuni, China imeimarisha uhusiano wake wa kibiashara na kijeshi na Urusi, huku Marekani na washirika wake wakiziwekea vikwazo nchi hizo mbili, haswa Moscow kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Naypyidaw. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaja kusikitishwa na taarifa za mashambulizi ya anga yanayoendelea katika vijiji vya jimbo la Rakhine nchini Myanmar, ambapo wenyeji wameliambia shirika la habari la AFP kuwa zaidi ya watu 20 wameuawa hapo jana.
Mapigano yamelitikisa jimbo hilo la magharibi mwa Myanmar tangu jeshi la Arakan liliposhambulia vikosi vya usalama mwezi Novemba mwaka jana na hivyo kuvunja makubaliano ya usitishwaji mapigano ambayo yaliheshimiwa kwa kiasi kikubwa tangu mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2021. Mzozo wa hivi majuzi umesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao huko Rakhine, ambako ukandamizaji wa kijeshi wa mwaka 2017 ulipelekea mamia ya maelfu ya Warohingya kukimbilia nchi jirani ya Bangladesh. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW